Rais wa Marekani Barack Obama alaani matamshi yaliyotolewa na mgombea wa Republican Donald Trump. Amesema kuwabagua Waislamu kutaharibu vita dhidi ya ugaidi. Trump amesema Obama amemkasirikia yeye kuliko mshambuliaji. Noor Mateen, mke wa mshambuliaji Omar Mateen, huenda akashtakiwa. Rais wa Brazil aliyeondolewa madarakani Dilma Rousseff kuitisha uchaguzi wa mapema. Atawasilisha barua kabla ya kura ya baraza la seneti itakayofanyika Agosti. Rais wa mpito Michel Temer amekosolewa na wafuasi wa Rousseff kwa kile walichokiita mapinduzi dhidi ya utawala wa Rousseff. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesema Ulaya ruksa kukamata silaha pwani ya Libya. Rais wa baraza hilo Francois Delattre amesema lengo ni kuzuia ghasia nchini Libya. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Federica Mogherini asema jeshi la majini Ulaya kutekeleza marufuku ya silaha. Mawaziri wa kigeni wa Ulaya kuidhinisha kikosi maalum kwa ajili hiyo. Maandamano yafanyika Venezuela kuiunga mkono serikali. Rais Maduro apuuza kura ya maoni ya kumwondoa madarakani iliyoitishwa na upinzani. Venezuela inakabiliwa na mzozo wa kisiasa pamoja na kiuchumi. Ulinzi umeimarishwa nchini Ufaransa. Polisi wamesambazwa mitaani kabla ya mechi nyingine za Urusi na England. Michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya kuendelea hii leo.